Haleluya. Amen. Ni jambo la kumshukuru Mungu kabla ya yote. Kwa wale ambao mtakuwa labda mnachukizwa, tunaomba mtusamee, lakini tuko hapa kwa ajili yako. Tunakuomba tafadhali utege tu sikio. Nitaanza kwa kujitambulisha. Jina langu naitwa Nabii Amos kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Niko hapa katika jiji la Mwanza. Tumekuja kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya kuokoa roho yako. Tumejitabisha kwa ajili yako. Tafadhali tunaomba na utusaidie tu masikio upate kusikia. Haleluya. Amen. Basi kabla ya yote tutaanza na maombi, kumwalika Roho wa Bwana atamalaki mahali hapa. Basi tufumbe macho wote tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa mabwana, asante kwa neema yako nyingine ambayo Bwana umeiachilia katika jiji la Mwanza.
Bwana, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tunakualika Bwana mahali hapa, uwepo wako na nguvu zako katikati yetu pamoja na watu wako wote ambao watatenda kulisikia ile neno lako Bwana ambalo umekwisha kulikusudia.
Ni kwa uweza wako na neema yako Baba, tunakushukuru umetuwezesha tukafika salama katika jiji hili.
Bwana, naomba uwepo wako, nguvu zako zikapate kushuka na kutawala mahali hapa.
Baba, umetupa neema tena nyingine ya kufika hapa kwa ajili ya kutangaza habari za ufalme wako.
Ee Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Bwana nguvu zako zikapate e Bwana kutamalaki mahali hapa, uwepo wako na nguvu zako Yesu Kristo wa Nazareti.
Nami Baba naalika uweza wako na nguvu zako, Bwana, utawale juu ya anga, utawale chini ya ardhi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hore basilipa, utawale e Bwana, utawale, utawale mahali hapa, eneo hili lote e Bwana, upate kutawala e Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nami nasimama kinyume na roho zote chafu, nasimama kinyume na uchawi wote, nasimama kinyume na kuzimu yote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila nguvu zote za giza, kila roho zote zitakazotumwa kuzuia Bwana ibada hii ya neno lako, nateketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakanyaga uchawi wote, nakanyaga mamlaka zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninatawala juu ya anga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natawala chini ya ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nateketeza kila nguvu zote za giza, kila roho zote chafu zitakazotumwa mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mapepo na majini nasambaratisha kwa moto wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na haribu hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rabasika rabasika, Yesu Kristo wa Nazareti, tawala juu ya anga, tawala ardhi ya Bwana, tawala watu wa Mwanza, tawala masikio yao Baba, ukawatembelee na alika uwezo wako, na alika nguvu zako Bwana, ukapate kuwa pamoja nao, ukashike masikio yao, ukaseme na nafsi zao, ukaseme na roho zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nateketeza rabasi kila nguvu zote za giza, kila wapepo wa anga wanaosimamia na kushikilia anga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nateketeza katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Bwana neno lako likapate kuingia likaguse ndani ya kila moyo ya kila mmoja Bwana, neno lako likapate kugusa katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana mabwana, ninakuomba utawale na kutamalaki mahali hapa, Yesu Kristo wa Nazareti hai, nguvu zako na uwezo wako Bwana ukapate kusimama mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Pate kutawala mahali hapa, neno lako likapate kugusa watu katika jina lako Bwana. Tawala mahali hapa kwa kila mmoja wetu.
Asante Baba, maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba na kuamini, amen.
Amen.
Amina.
Basi tutaenda kwa kipindi cha sifa kumsifu Mungu kwanza. Kwa yote ambaye uko tayari kumsifu Mungu pamoja nasi tunamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana mkisanga.
Na imani, tuwe na imani kwa Baba, atatufunulia mambo yake. Tuwe na ujasiri, tuwe na ujasiri kwa Baba, atatufunulia mambo yake, atatufunulia mambo yake. Yohana Mkisanga alifunuliwa mambo mengi, alifunuliwa mambo mengi. Urapasila aliona mambo mengi. Yohana Mkisanga Ipalate aliona akasikia makuu Yohana Mkisanga.
Mtume Samuel. Mtume Samuel. Sogea huko. Sogea huko.
Aliona na kushuhudia mambo mengi kutoka kwa Bwana. Alifunuliwa mambo mengi. Aliona mambo mengi Yohana Mkisanga alifunuliwa mambo mengi. Alifunuliwa mambo mengi, alifunuliwa mambo mengi. Yohana Mkisanga. Matalabura matasalalika rababa tetelabasika. Wakristo ombeni, ombeni mkafunuliwe mambo mengi na Bwana. Wakristo ombeni, ombeni mkafunuliwe mambo mengi na Bwana. Rabashaka la telaboseka. Wakristo ombeni, ombeni mkafunuliwe mambo mengi na Bwana. Hey, wote seterabasha. Iyo mambo mengi, alifunuliwa mambo mengi. Iyo mambo mengi, mambo mengi, alifunuliwa mambo mengi.
Riko sia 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 sia. O rai me te si o ri mai sai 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 sai.
Funuliwa mambo mengi.
Glory, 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 glory. Oh, the blessed of the Lord. Glory, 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 glory.
Alifunuliwa mambo mengi. Alifunuliwa mambo mengi. Alifunuliwa mambo mengi. Alifunuliwa mambo mengi.
Oh, Sakatrapa, Gomerana, sai, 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 sai. Oh, Ramana Sikai. Hey, hey, nampenda Baba, nampenda Baba.
Nampenda Baba, nampenda Baba.
Nampenda Bwana, nampenda.
Nampenda Baba, nampenda Baba.
Elena moto. Ise ladra ladra sika sai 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 sai.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Litukuzwe jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamchezea kwa sababu yeye ndiye muumba mbingu na nchi. Tunamtukuza kwa sababu yeye ndio yote kati ya yote. Haleluya. Watu wa Mwanza. Haleluya. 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 Tumetoka mbali lakini kwa ajili ya jina lake. Tumetoka mbali ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ndio maana tunamchezea, ndio maana tunamtukuza, kwa maana yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni kipindi ambacho tunaenda kusikiliza neno la Bwana. Wewe tega sikio. Wewe tega sikio. Kuamini ni wewe, kukataa ni wewe. Hatukulazimishi kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini hata kama ni habari mbaya, unaweza ukasikiliza. Kukubali ni wewe, kukataa ni wewe. Haleluya. Haleluya. Lakini nakuomba usije ukakosa neema hii ya kusikiliza neno la Bwana. Maana ndani ya neno la Bwana linaokoa. Ndani ya neno la Bwana linaponya. Hasa kwako wewe leo ambaye utachukua nafasi ya kusikiliza neno la Bwana, utajifunza na utaweza kubadilika na kumwamini Bwana Yesu Kristo wa Nazareti kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mle mwana Mwanza. Mle mwana Mwanza. Lero twizaga Mwanza. Twizaga Mwanza kwa ajili imwe. Seba kujiwe. Seba kujiwe bana Mwanza.
Ujiwe.
Seba kujiwe bana Mwanza.
Ujiwe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi ni Msukuma mwenzenu, lakini sijaja kutangaza kabila. Nimekuja kutangaza kabila moja tu, Simba kabila la Yuda, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio ambaye nimekuja kumtangaza.
Amen.
Hata kama ukiwa Muhaya, sikiliza, ni habari zako. Hata kama wewe ni Mchaga, ni habari yako ambayo imekuja masikioni mwako siku ya leo. Kwa hiyo tega sikio lako tukapate chakula cha uzima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma neno la Bwana kwenye kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ya 29 na mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Neno la Bwana limesema kwamba watu wao huniheshimu na kunikaribia, lakini wao ndani ya mioyo yao wamefarakana na mimi. Yaweza kuwa wewe unasema jioni ya leo habari hizi za wokovu, jioni ya habari za neno la Bwana kwamba ni za watu wengine, kwa kuwa mimi naenda kanisani, kwa kuwa mimi hata kesho nitaenda kanisani. Lakini nataka nikwambie neno la Bwana linasema kwamba watu hao uniheshimu, watu hao uniheshimu na uniheshimu kwa vinywa vyao, lakini ndani ya mioyo yao wamefarakana pamoja na mimi. Unaweza ukawa unaenda kanisani, lakini bado wewe umefarakana na Yesu Kristo wa Nazareti. Hata sasa nafsi yako inakusuta kwamba wewe hujaokoka. Nafsi yako inakusuta wewe kwamba bado ni mwenye dhambi, lakini hata kesho unawahi kwenye misa ya kwanza, unawahi kwenye misa ya pili, unawahi kwenye dhehebu lako, aidha unawahi kwenye dhehebu la Pentekoste, aidha unawahi kwenye dhehebu lako lolote lile ambalo unaabudu. Maandiko matakatifu yanasema kwamba watu hao niheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao wamefarakana pamoja na mimi Bwana. Yaweza kuwa wewe bado ni mlevi, unaenda kanisani. Yaweza kuwa wewe bado ni mzinzi, unaenda kanisani. Nataka nikwambie jioni ya leo, kuhudhuria kanisani sio kuokoka. Kuhudhuria kanisani misa ya kwanza, misa ya pili, misa ya tatu haikusaidii. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umefarakana na Bwana, kwa sababu ya dhambi zako ulizonazo. Unashuhudiwa kwa wewe ni mzinzi, unashuhudiwa kwa wewe ni mchawi, na hakika wewe ni mchawi, na hakika wewe ni mzinzi, na hakika wewe ni mwongo, na hakika wewe ni msengenyaji. Lakini nataka nikwambie, Bwana aliposema maneno haya, lengo lake ilikuwa sio kukatisha tamaa, lakini lengo lake ilikuwa ni wewe umrudie Bwana, ukashika imani ya kweli, ukashika wokovu wa kweli. Ndio maana jioni ya leo ninakwambia, geuka na njia zako mbaya. Kanisa lako, dhehebu lako halitakufaidia, halitakufaidia.
Amen.
Dini yako uliyo nayo haitakusaidia. Wengine mmetumainia dini, mnasema dini hii ndio ya kweli. Maandiko matakatifu yanasema dini iliyo safi ni kwenda kuona wajane na mayatima. Unasema unayo dini, lakini umemkataa Yesu. Hakuna wokovu pasipo jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakusihi ndugu yangu, jioni ya leo umkimbilie Yesu ili upate wokovu wa kweli. Umkimbilie Yesu ili upate komboleo la dhambi, ondoleo la dhambi. Damu yake itakusafisha kabisa, damu yake itakuosha kabisa. Lakini kwa kuwa umeshupaza shingo yako, utajikuta unaelekea jehanamu pasipo wewe kujua. Ninakuita ndugu yangu jioni ya leo, ninakukumbusha ndugu yangu jioni ya leo, nami niliwahi kuwa kama wewe, nami niliwahi nikawa nahudhuria kanisani, nikawa nahudhuria kanisa la Kipentekoste, lakini bado nimemwacha Bwana, lakini bado nilikuwa nimemwacha Bwana. Nilihudhuria kama kawaida ili nipate watu wa kunizika. Yaweza kuwa na wewe unatumainia kwamba siku nikipata na msiba nyumbani akina nani watakuja kuzika. Nataka nikwambie kwamba umekwisha kupotea. Maandiko yamesema watu hao wameshika maagizo yaliyo ya wanadamu, elimu ya wanadamu ambayo imekudanganya wewe, ambayo imekudanganya wewe. Nakwambia elimu ya kweli ni kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Ndugu yangu, uko wapi sasa? Umepotelea kwenye ulevi, umepotelea kwenye uzinzi, umepotelea kwenye ukahaba, umepotelea kwenye ukahaba. Wengine watasema mbona mimi sio kahaba?
Kwa sababu sijipangi kujiuza, lakini nataka nikwambie mavazi yako atakuwakilisha wewe ni kahaba. Yaweza kuwa unavaa suruali zimekubana, wewe ni mzinzi, wewe ni kahaba. Kama kahaba ambaye anajipanga barabarani kujiuza, wewe nawe ni kahaba kwa sababu ya mavalio yako.
Amen. Ndio.
Tena wewe ni mbaya zaidi, kwa sababu akikutazama tu maungo yako yako nje, unazima wanaume hata harufu kwa siku moja, na wewe pasipo kujua, lakini unasema mimi sio kahaba. Nataka nikwambie wewe ni makahaba kama kahaba wengine wanaojiuza barabarani.
Amen.
Wengine watasema mimi ni kahaba wa namna gani? Maandiko yanasema kwamba wewe ni kahaba kupitia kuvaa hereni, kupitia kusuka, unasuka nywele, unamkosoa Mungu. Mungu ulikosea kunipa nywele hizi, ungenipa nywele kama za wazungu. Nataka nikwambie wewe ni kahaba.
Amen.
Amua kubadilika, mkimbilie Yesu, maana Yesu atakutengeneza, maana Yesu atakusamehe dhambi zako, maana Yesu yuko tayari kukusamehe ukimpokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wengine watasema sisi ni wazinzi wa namna gani, lakini wewe ni mzinzi. Ukimtazama mwanamke unamtamani, umekwisha kuzini naye.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba kila mtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Wewe nawe ni mzinzi, wewe nawe ni kahaba, kama kahaba ambaye umemtamani, umemwangalia amevaa vibaya, ukamtamani. Wewe naye ni kama yeye, wewe naye ni mzinzi, wewe naye ni mwasherati.
Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo, yupo ambaye anaweza kubadilisha matokeo yaliyokushinda, matokeo ya dhambi unazozifanya umeshindwa kuacha. Unasema kwamba bora nikienda kwa mganga huyu kila siku sifanikiwi, kila siku sifanikiwi. Ni kwa sababu ya shingo lako ngumu. Nataka nikwambie utaendelea kutumikishwa na wanadamu. Maandiko yanasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Wewe ndio umemtegemea mganga, biashara yako iende, umemtegemea mganga, biashara yako iende, umemtegemea mganga, hata kama ni genge, lakini unatumainia mwanadamu. Umelaaniwa wewe, hilo genge halitakuwa kwa sababu ya kumkataa Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo tumekuletea habari za Yesu Kristo wa Nazareti, upate kutubu, upate kusafisha njia yako, maana Yesu anarudi, yuko malangoni, anarudi.
Amen. Sema tu. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, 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 amen.
Wengine wapo wanasema kwamba mimi yatosha, mbona ninao mababu ambao nawaabudu, naenda kutoa sadaka, naenda kufuha. Wewe unaenda kufuha kwenye tunyumba tudogo. Nataka nikwambie wewe nao umepotea, unategemea mababu zako waliokufa ambao wamejibadilisha wakasema kwamba sisi ni babu yako, kumbe ni mapepo. Unaabudu mapepo, unaabudu mapepo pasipo kujua, ukisema ni babu zako. Lakini nataka nikwambie hujachelewa bado, yupo Yesu Kristo wa Nazareti ambaye anaweza kukusafisha, ambaye anaweza akakusamehe dhambi zako. Haleluya!
Amen.
Wengine wanasema kwamba mimi sio mzinzi, na wewe ni kijana lakini unapiga punyeto. Wewe naye ni mzinzi, wewe naye ni jehanamu inakusubiria kwa sababu ya uzinzi ulio nao. Unasema mimi mambo ya wanawake hapana, ni kwa sababu unajitosheleza mwenyewe kwa kupiga punyeto. Hata wewe dada ambaye ni msagaji, na wewe nakwambia ni mzinzi kama wazinzi wengine, kwa sababu ya usagaji wako, kwa sababu ya upigaji wako punyeto. Acha mwanadamu, mkimbilie Yesu, ataondoa tamaa, tamaa ya uzinzi, tamaa ya dhambi mbalimbali. Orabasika, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wengine wanasema kwamba mimi ni mtoto, mimi ni mtoto. Wewe ni mtoto sawa, lakini unaiba sukari nyumbani, lakini unaiba hela nyumbani. Wewe nawe ni jehanamu, hata kama utasema ni mtoto. Maandiko yanasema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo ambayo itakayohukumiwa. Baba atachukua uovu wa mwana, wala mwana atachukua uovu wa baba. Hata wewe unayejiita mtoto lakini ni mwizi, na wewe jehanamu inakusubiria, na wewe jehanamu inakusubiria, kwa sababu ni mwizi kama wezi wengine, kwa sababu ni jambazi kama jambazi wengine. Maana hakuna hukumu ndogo, maana hakuna dhambi ndogo.
Zambi ni zambi, zambi ni zambi. Wengine wanasema mimi sio mwizi, lakini wewe ndio wa kwanza kupiga ganji. Ukiagiza kitu cha laki unaenda kununua kitu cha 95,000, 5,000, nasema simrudishii, nitamwambia bei ni hii hii. Wewe nawe ni mwizi, wewe nawe ni mwizi kama wezi wengine, wewe nawe ni jambazi kama jambazi wengine. Kwa nini usibadilike? Jioni ya leo Yesu anakuita, Yesu anakuita, kwa maana amekaribia kurudi kuja kuchukua kanisa lake.
Amen.
Nikuulize swali, wewe ni mmoja wa kanisa au wewe ni mmoja waenda jehanamu? Na jehanamu inakusubiri na utachomwa na moto kwa sababu ya uzinzi wako, utachomwa na moto kwa sababu ya wizi wako, utachomwa na moto kwa sababu ya ufiraji wako. Wewe nawe ni mfiraji, lakini unasema umeokoka, unasema kwamba sina dhambi, sina dhambi. Jehanamu inakusubiria. Kwa nini usiamue kubadilika na kuokoka? Kwa nini usiamue kuacha kuabudu mizimu? Kwa nini usiamue kuacha kumtegemea mwanadamu ukamrudia Yesu Kristo wa Nazareti aliyeziumba mbingu na nchi, akautoa uhai wake kwa ajili yako mwanadamu upate kubadilika? Ninakuomba jioni ya leo mkimbilie Yesu, usiogope wanadamu. Wengine wanasema neno ni zuri kweli, lakini kujitokeza kwenda mbele za watu, mimi naogopa. Uzinzi wako utakuua, maana shetani anakuhubiria neno kama litakufaa. Amua kubadilika, amua kubadilika, uache dhambi zako, umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ewe mwanamke, badilika, unayevaa mavazi ya kikahaba, halikadhalika ukisema wewe sio kahaba, nataka nikwambie wewe ni kahaba. Kwa nini usiamue kujistiri? Maana maandiko yanasema mwanamke na jipambe kwa adabu nzuri, kwa mavazi ya kujistiri, si kwa kusuka nywele, si kwa kujipamba, si kwa heleni, si kwa kusuka nywele. Wengine wanasema mbona mimi nasuka za kwangu, wewe naye umepotoka, ndo wale wale. Badilika, mrudie Yesu, atakusaidia nao utapona na moto wa jehanamu.
Amen.
Haleluya, haleluya, watu wa Mwanza, hata kama mtakataa kuitika, lakini jehanamu inakusubiri kwa hamu.
Amen. Amen.
Jehanamu inakusubiri kwa hamu. Jehanamu inakusubiri kwa hamu. Hata yeye nafsi yako inakwambia hakika mimi ni mwenye dhambi, Yesu akirudi sitaenda mbinguni. Nakwambia ndugu yangu, okoka, umwamini Yesu Kristo wa Nazareti kuwa alipigwa akafa na akafufuka siku ya tatu. Kwa kuamini kwao kama alipigwa akafa akafufuka siku ya tatu, utaokolewa, utaokolewa, utaokolewa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiwa na shingo ngumu, ndugu yangu, nakwambia saa imefika ya kurudi kwake mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Dalili zote kwenye maandiko zote zimetimilika za kurudi kwake mwana wa Adamu. Maana moja ya dalili ni kuongezeka kwa vita. Ndio maana leo vita zinaongezeka Urusi na Ukraini, zinaongezeka Israeli na Waarabu, lakini wewe bado huoni. Hata hizi habari uliwahi kuzisikia, lakini ukasema ah, mambo bado. Yesu atarudi leo wala kesho, siku zote alizosema. Nataka nikwambie, maandiko anasema kwamba atakuja kama mwizi ajavyo. Una taarifa, una habari, watabomoa, watabomoa, watakuibia. Nataka nikwambie wewe, toroka mapema utoke kwa Ibilisi, maana hujui kuja kwake mwana wa Adamu. Wengine wanasema kwamba nikaribia kufa, nitamuita mchungaji anisalishe sala ya toba. Nataka nikwambie, utagongwa na gari, utamkumbuka huyo mchungaji, utajikuta uko kuzimu ukichomwa na moto, ukipata mateso.
Amen.
Kwa nini usibadilike ukamwamini Yesu Kristo wa Nazareti kwamba anaweza kubadilisha mwenye dhambi kuwa mtakatifu? Kwa maana waliomwamini wanakuwa ni watakatifu. Maandiko anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Lakini wengi mna Mnavyoenda kanisani ndio kuwa watakatifu. Badilika, kuwa mtakatifu kweli. Acha uongo, acha uzinzi, acha uasherati, acha ufiraji, maana utateketea. Wewe ni mfiraji, unajitahidi kuacha, unashindwa, lakini ukimwamini Yesu Kristo ataondoa pepo la ufiraji, ataondoa pepo la usagaji, ataondoa pepo la kupiga punyeto, ataondoa roho ya wizi, ataondoa uchafu wote. Kwa nini usibadilike? Kwa nini usibadilike? Yesu Kristo analia machozi kwa ajili yako, kwa ajili ya dhambi zako.
Haleluya.
Anasubiria upige magoti, uombe rehema, uombe toba, umwamini, kwa maana yeye ndiye atakaye kusamehe, si mwanadamu. Usiogope padiri wako, usiogope mchungaji wako, maana hajakusaidia. Dhambi unazifanya na kanisani unaenda, lakini ukimpokea Yesu Kristo wa Nazareti, hakika utakombolewa, utaacha dhambi zako, utaacha kuabudu mizimu. Lakini ukishupaza shingo yako, jehanamu inakusubiria.
Amen.
Wengine mnasema kwamba sasa hivi kuvaa nguo ndefu ni kizamani kama mabibi. Nataka nikwambie, Yesu angalii bibi, Yesu angalii kijana. Yesu anasema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayohukumiwa. Umezinisha wangapi kwa mavazi yako ya aibu? Umezinisha wangapi wewe? Ndio maana nakuita wewe ni kahaba.
Amen.
Mavazi yako mabaya, mavazi yako mabaya ni kahaba. Kwa nini usiamue kubadilika? Haleluya.
Amen.
Wengine mpo ni wazinzi, mnazini na wake za watu kila siku. Yaweza kuwa unambananisha kwenye kona, unamwambia jamaa ameenda kazini sasa hivi, hatashtukia. Nataka nikwambie, Yesu anakuona kama ambavyo unamwogopa huyo jamaa, Yesu anakuona. Maandiko yanasema kwamba usimwogope yeye awezaye kuua mwili, bali muogope yeye auaye roho na mwili, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Maana ukimwamini utapata uzima, wala ibilisi hatakupeleka jehanamu.
Haleluya.
Lakini kwa shingo yako ngumu utaenda jehanamu. Ipo siku ambayo utasema kuna mtu mmoja Msukuma mwenzangu alitoka Dar es Salaam akaja kuhubiri habari za kuacha ufiraji, nikakataa, nikaendelea kuwa mfiraji, nikakataa, nikaendelea kuwa mwongo, nikaendelea kuwa msengenyaji. Lakini kipindi hicho utapata msaada. Maandiko yanasema kwamba watakitafuta kifo hawatakipata wale watenda dhambi. Je, wewe utakutwa na hali hiyo? Maana atakuwa ni mateso, utateswa, utasema bora nife, lakini kifo hutakipata. Ni wewe hapo mwenye kiburi, kiburi cha kung'ang'ania uovu, kiburi cha kung'ang'ania uzinzi, kiburi cha kung'ang'ania wizi.
Huruma.
Kwa nini usiamue kubadilika? Kwa nini usimpokee Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai?
Amen Baba.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, kwa nini usibadilike? Kwa nini usiache uchawi? Wewe ni mchawi na kila siku unapigwa na waliookoka, na unajua kabisa kwenye nyumba ya yule mlokole siwezi kuingia, lakini nikikwambia uokoke ni mbishi, umeng'ang'ania matunguli, umeachimbia chini ya kitanda, mengine umeweka nyuma ya mlango, mengine umeweka nyuma ya mlango. Nataka nikwambie, salimisha matunguli yako, uache kupigwa na walokole kila siku unapolala.
Amen.
Ukimwamini Yesu Kristo, hata wachawi ulioingia nao maagano hawatakuua.
Ndio.
Yaweza kuwa unasema nikiacha wataniua.
Ndio.
Nataka nikwambie lipo jina ambalo linakupiga kila siku ukiendelea kumchezea aliyeokoka, linalokupiga hilo jina ndio litakalo kupigania, wala wachawi wenzako hawatakuweza, kwa maana utakuwa umempokea mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, muumba mbingu na nchi, aliyekufa akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu.
Amen.
Ninakuita ndugu yangu, jioni ya leo, jioni ya leo umwamini Bwana kuwa Yesu Kristo ni mwokozi wako wa maisha yako.
Amen.
Usiwe mwenye shingo ngumu, usiwe mwenye shingo ngumu, maana hujui neema hii itakupita.
Amen.
Yaweza kuwa kesho utagongwa na gari utakufa, utasema nitaenda kesho kanisani. Yaweza kuwa dakika ijayo hujui itakalozaliwa. Yaweza kuwa ni mauti, yaweza kuwa ni magonjwa atakayokupelekea wewe kutokujitambua.
Amen. Hallelujah.
Watakupeleka kwa waganga, watakuulia huko, utakufa, utakufa na jehanamu utaenda. Kwa nini usibadilike? Kwa nini usibadilike, mtu wa Mungu? Kwa nini usibadilike?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, kila mwaminie asipotee. Hata wewe ndugu yangu ukiamini kwamba Yesu anasamehe dhambi, Yesu alikufa akafufuka, atakusamehe dhambi zako, atakuwezesha kuishi maisha matakatifu, kwa sababu utazaliwa mara ya pili, kwa sababu utahesabika kuwa mwana wa Mungu, utahesabika kuwa umemfanana Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen. Hallelujah.
Yesu Kristo hakutenda dhambi, hali kadhalika alihubiri hapa duniani, hakuwahi kutenda dhambi. Kama kuna shahidi anayesema kwamba Yesu alitenda dhambi, nyosha mkono utupe ushahidi wako, alitenda dhambi hapa.
Amen.
Nataka nikwambie, na wote ambao wanamwamini watamfanana yeye, hawatakuwa watenda dhambi, hawatakuwa waongo, hawatakuwa wasengenyaji, hawatakuwa wachawi, hawatakuwa wafanyaji, hawatakuwa mashoga.
Hallelujah. Amen.
Nawe ni shoga, kwa nini usimkimbilie Yesu? Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Lakini umekuwa mwenye shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuita leo kwa sauti ya upole, umkimbilie Bwana kwa Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unasema kwamba nikiokoka, muda wa kwenda kanisani kila siku, niwe nafunga biashara yangu, nitapata pesa lini? Nitajenga nyumba lini? Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Mbona una miaka wewe unatafuta pesa, hujapata hayo magari, hujapata hizo nyumba? Lakini nikwambie, maandiko yanasema kwamba itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote kisha ukatupa jehanamu? Itakufaidia nini? Maandiko yanasema kwamba utaua pamoja na kulizika, inatosha. Ukiwa unakula, unavaa, unalala, inatosha, inatosha.
Amen. Hallelujah. Amen.
Pesa zako hazitakusaidia chochote. Pesa zako unazotafuta hazitakusaidia chochote. Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema kwamba nitatafuta pesa nyingi, nitalima, nitakuwa na pesa nyingi, nitakaa kustarehe. Maandiko yanasema kulikuwa na tajiri mmoja alivuna mazao mengi, akasema kwamba nitavunja ghala zote kisha nikae nile nistarehe. Malaika akaja akamwambia, mpumbavu wewe, ungejua leo anapanga kutoa roho yako.
Ndio. Ndio.
Huyo huyo anayesema baada ya miaka miwili nitakuwa bilionea, lakini mwezi wa kwanza utakufa, mwezi wa 12 utakufa, na mipango yako utazikwa nayo, na kile ulichokitafuta watakula waliobaki.
Hallelujah. Ndio.
Amen. Vya nani sasa?
Kwa nini usitafute fedha ukiwa na Yesu Kristo, ukiwa na uhakika wa roho yako? Lakini ukiwa na shingo ngumu, huna uhakika wa roho yako, wewe utatupwa kweli. Jehanamu inakusubiria, jehanamu inakusubiria. Hata kama unasema mimi ni sharobaro, naonekana naenda kanisani, nataka nikwambie jehanamu haibagui. Wawe ni wazuri, wawe ni wembamba, wawe ni umbo namba 8, wawe wenye ndevu nzuri, wenye mustachi, wawe wenye mavazi mazuri, wote jehanamu inawasubiria.
Sema. Sema.
Kwa nini usiamue kubadilika?
Amen. Sema, sema, sema.
Kwa nini usiamue kumrudia Yesu Kristo wa Nazareti? Mwingine unasema kwamba nilikuwa naenda kanisani vizuri, lakini sasa siwezi tena, lakini sasa siwezi tena, sijui nifanye nini. Tiba ni moja tu, ni kuomba rehema na kutengeneza ambapo wewe ulipabomoa na kurudia tena mbele za Bwana na kuwa mwaminifu na kumwamini Bwana na kuacha dhambi tena, kwa maana mateso yako yameongezeka.
Amen. Uh-huh. Amen. Ndio.
Unatafuta pesa hauzioni, ijapokuwa kwamba hata kama ukiwa huna pesa Bwana anakuita. Wenye pesa ambao wana pesa, Yesu Kristo anawaita, anawaita. Lakini wewe kwa kuwa ni mzima una kiburi. Kama unaona kama una kiburi, nataka nikwambie kuwa na mazoea, uende Seketule ukaone wenye kiburi wenzako ambao walikuwa na kiburi wamenyonyoka.
Ndio.
Dhambi imewatafuna, hawana msaada. Kwa kuwa unatembea unajiona kama unafaa sana, unajiona kuwa una thamani kubwa. Nataka nikwambie, utatupwa jehanamu kama takataka.
Aha. Sema.
Jehanamu haibagui, jehanamu haibagui, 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 haibagui.
Eh. Amen. Sema baba.
Usiwe na shingo ngumu. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Uache dhambi zako, uache matendo yako mabaya, uache uzinzi ambao unaufanya kila siku. Hautosheki na mume wako, hautosheki na mkeo, una wake wengine watatu, una wake wengine watatu, unaita nyumba ndogo.
Hapo hapo.
Nataka nikwambie, hata mimi mwenzako niliwahi kuwa na nyumba ndogo, lakini nikasema hapana, maisha haya siyawezi.
Sema. Aha.
Naamua kumrudia Bwana, naamua kumrudia Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio. Ndio.
Amenibadilisha na mimi nikasema nisiwe mchoyo, nije kwako wewe ndugu yangu, na wewe usiangamie.
Hey.
Uache nyumba ndogo, uache mchepuko, uache figa la tatu, uache.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na shingo ngumu, mimi nitakuacha na dhambi zako zitakuua, zitakuua. Lakini mimi ni mjumbe kutoka kwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, nikuletea habari njema ziletazo wokovu, ziletazo amani ya kweli, ziletazo furaha ya kweli.
Ndio.
Maana furaha ya kweli sio pesa, furaha ya kweli ni kuwa na Yesu.
Ndio.
Furaha ya kweli sio watoto wazuri ulionao, furaha ya kweli sio magari ulionayo.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, ipo furaha moja tu, ipo kweli moja tu, ipo imani moja tu, ni kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema. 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 Eh.
Alikufa na akafufuka siku ya tatu, na hapana mwanadamu mwingine ambaye alifufuka akauchukua uhai wake, ambaye alitabiri nitakufa siku ya tatu nitafufuka. Hapana, hayupo, anabaki kuwa ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Kwa nini usibadilike hata kwa hicho?
Amen. Amen.
Kwa nini usiamini? Kwa nini usiamini kwamba anaweza kukusamehe dhambi zako?
Hallelujah.
Lakini wewe unasema kwamba nitaachaje kula rushwa, nitaachaje kula rushwa? Nataka nikukumbushe, yupo aliyekuwa mtoza ushuru, alikuwepo Zakayo, alikuwepo Mathayo, walikuwepo wala rushwa, walikuwepo waliokuwa wamemwacha Bwana, ambao walikuwa wanakula rushwa, walimwamini Yesu Kristo akaondolea tamaa ya fedha.
Eh. Orozesha. Ndio.
Maana unasumbuliwa na tamaa ya fedha, maana unasumbuliwa na kuonekana na wanadamu, uonekane kwamba una vitu. Nataka nikwambie, mafanikio ya mtu hayapo kwenye wingi wa vitu alivyo navyo, lakini yapo kwenye kuamini jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio. Amen.
Ninakuita leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umwamini Bwana, umwamini Yesu Kristo kama anaweza kuokoa, kama anaweza kuokoa.
Ndio, ndio. Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Wengine wanasema ndani ya mioyo yao, hawa ngoja tuwasubirie, mwishoni watataka sadaka. Hatuna shida na sadaka yako, hatuna shida na sadaka yako, tuna shida na roho yako.
Amen. Hapo.
Imrudie Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sisi sio wafanya biashara, hatuuzi jina la Yesu, hatuuzi jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Tunauza msamaha wa dhambi kwa bure kupitia kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah.
Hiyo ndio gharama yako ambayo unapaswa kuitoa, umwamini Yesu Kristo kama alikufa akafufuka siku ya tatu, na uamini kwamba anaweza kukusamehe na kusafisha dhambi zako, akaweza kuondoa hofu ulizonazo.
Amen. Amen. Amen.
Yaweza kuwa wewe ulikuwa mwenda mzuri kwa waganga, una mashaka kwamba nikiacha kwenda kwa mganga huyu ataniua, nitafilisika.
Eh. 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 Sema.
Nataka nikwambie, mkimbilie Yesu Kristo, atakubadilisha.
Tie moyo.
Mkimbilie Yesu Kristo, atakupa mafanikio.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Lakini ukiendelea kuwa na shingo ngumu, hakika jehanamu utatupwa, utatupwa wewe mwanadamu, utatupwa wewe mwanadamu. Wengine wanasema kwamba mimi ninayo dini, mimi ninayo dini.
Niko serikali.
Maandiko wanasema kwamba watu wao nikiri kwa vinywa vyao, lakini ndani ya mioyo yao wameniacha.
Uh-huh.
Nataka nikwambie, using'ang'anie dini ulionayo, using'ang'anie dhehebu ulilonalo, halitakusaidia.
Ubuzi.
Maana wengine madhehebu yao wameruhusu hata ndoa Za jinsia moja, mwanamume na mwanamume waoane, mwanamume na mbwa waoane.
Hapo.
Lakini unasema mimi dini hii imenikuza, mimi Katoliki imenilea. Nataka nikwambie, mbinguni hatuendi kwa kulelewa na dhehebu lako, mbinguni hatuendi kwa kulelewa na dini yako.
Eh. Eh. Sema.
Mbinguni tunaenda kwa wale waliowaamini njia ya kweli, njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Eh.
Maana hiyo ndiyo njia ya kweli inayoweza kumponya mtu na dhambi zake, inayoweza kumponya mtu na aliyoshindikana kwake akakusafisha.
Eh. Amen. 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 Eh. Hapo.
Wengine wanasema lakini mimi ni mwathirika, nikimwamini Yesu itakuwaje?
Uh-huh.
Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo habagui. Waathirika wa ukimwi wanapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Waathirika wa ukimwi wanapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba na kusamehe dhambi zako zote na kuponya na magonjwa yako yote.
Amen.
Nataka nikwambie usiogope, yupo Yesu Kristo wa Nazareti ambaye anaweza akaondoa madhara ya dhambi ulizozipata, madhara ya dhambi ulizopata. Maana watu hawajui kwa nini ni wagonjwa wa kisukari, wa presha.
Eh. Eh. Eh.
Ni dhambi zako ndio zinakusababisha uwe mgonjwa, lakini ukimwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai atakuponya, maana ni ahadi yake.
Eh. Eh.
Anasema na kusamehe dhambi zako na kuponya na magonjwa yako.
Amen. Eh. Amen.
Wengine watasema labda kuna maji ya kununua. Nataka nikwambie kwamba tukikupa sisi maji ni bure kwa jina la Yesu.
Amen.
Tukikwambia kwamba kuna uponyaji ni bure kwa jina la Yesu. Kwanza Yesu hategemei maji peke yake, lakini Yesu jina lake linatosha.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unasubiri nini ndugu yangu?
Njoo jioni leo.
Unasubiri nini? Umeng'ang'ana kwenye uzinzi wako, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Wengine wanasema kwamba mimi nimekwisha kuoa, lakini wewe hujatoa mahari. Wewe nawe ni mzinzi, wewe nawe ni mzinzi, wewe nawe ni mzinzi.
Eh.
Usiseme wewe umeoa umetulia. Umetulia kitu gani? Umeoa kitu gani? Hujatoa mahari. Wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi.
Oh.
Acha, katoe mahari, katoe mahari, umkimbilie Yesu Kristo wa Nazareti. Hapo ndipo utakuwa uko tayari, umetulia. Lakini kwa kusema umetulia, umeoa, umeoa, unasema umeoa, hujatoa mahari, wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi, wewe ni mzinzi. Hata kama unayesema mimi niliwahi kutanguliza mahari, mimi sizini, nataka nikwambie wewe nawe ni mzinzi, lakini kamalizie mahari ya baba mkwe wako.
Sema, sema.
Ndio maana ufanikiwi kwa sababu ya kinyongo cha baba mkwe wako.
Eh.
Lakini ukitubu dhambi ukamalizia mahari, hakika utaurithi ufalme wa mbinguni. Pasipo kukaa hapo umedumaa, umedumaa kimwili.
Eh.
Mafanikio ya kimwili hapana, mafanikio ya kiroho umekufa kabisa.
Eh.
Ndio maana kila siku wachawi wanakukalia, ndio maana kila siku wanakulimisha. Nataka nikwambie, mwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Eh. M. Amen.
maana yeye anaweza, anaweza kukuokoa, anaweza kukuokoa.
Tuambie.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wengine wanasema kwamba mimi ni mzee. Nataka nikwambie wazee nao wanaokoka.
Amen.
Tuko naye mzee wangu hapa, amemwamini Yesu, hana shaka kabisa, amemwamini Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Hallelujah. Amen.
Wengine wanasema kwamba mimi bado kijana. Maandiko yanasema kwamba mtumikie Bwana kingali ukiwa kijana, kabla siku mbaya hazijaja kwako. Kwa nini usimkimbilie Yesu?
Naye hapa.
Kama mzee ameweza kumkimbilia Yesu, wewe unasubiri nini kumkimbilia Yesu?
Naye kijana. Amen. Amen.
Wewe unamsubiri nini kumkimbilia Yesu?
Amen. Amen.
Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Wengine wanasema kwamba mimi kiukweli nampenda Yesu, lakini bangi nimeshindwa kuacha, lakini sigara nimeshindwa kuacha.
Ila
Nataka nikwambie, sigara ni nini mbele za Bwana Yesu Kristo? Pombe ni nini mbele za Bwana Yesu Kristo? Uzinzi ni nini mbele za Bwana Yesu Kristo? Ukimwamini atakusamehe, ukimwamini atakuponya na jehanamu, atakuponya na jehanamu. Amua kubadilika, mtu wa Mungu, amua kubadilika.
sema.
Yesu anakupenda, amekuletea leo, amekuletea leo Nabii Amosi akwambie kwamba umrudie Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu anasema urudi kwake, atakusamehe, atakusafisha, atakuponya, utafanyika kuwa mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Wengine wapo hapo wanasema kwamba hawa ni waongo. Mimi dini yangu inaniambia kwamba ni Mungu mmoja na hajawahi kuzaliwa, ndio huyo huyo Mungu. Nataka nikwambie kwamba wewe umepotea kwa kutokujua, wewe umepotea kwa kuwa hujapata walimu watakao kufafanulia vizuri. Nataka nikwambie Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme. Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli, ndiye muumba mbingu na nchi.
Amen. Amen. Amen.
Hapana mwingine, hapana mwingine aliye kama yeye.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Labda kwa kuwa hili limekuwa ni fumbo kwa watu wengine, hata kama wewe ni Mkristo, tega masikio yako kwa makini, ujue leo uungu wa Mungu unayemwabudu, ujue leo uungu wa Mungu unayemwabudu. Nataka nikwambie kwamba Mungu hajagawanyika mara tatu. Ndio maana umebatizwa kwa Utatu Mtakatifu, hata Roho Mtakatifu hujajazwa kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu unajua kwamba Mungu ni watatu. Unasema kuna Baba, unasema kuna Mwana, unasema kuna Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni mmoja. Tega sikio lako nikufafanulie. Alipokuwa akiumba mbingu na nchi, alipokuwa akiumba mbinguni, alipokuwa anaumba duniani, aliitwa Baba. Alipouvaa mwili, yaani yeye kwa kuwa ni roho hawezi kuonekana, hawezi kuonekana mpaka inambidi achukue mwili ndipo ambapo ataonekana. Ndiyo maana unaita Mungu, lakini hujawahi kumwona kwa macho, lakini ilimbidi avae mwili ili aje atoe sadaka ule mwili kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako. Hapo alipochukua nafasi hiyo akaitwa mwana wa Mungu, yaani ule mwili unahesabika kuwa ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Alipoondoka akaelekea mbinguni, akasema kwamba atamtuma Roho wake kwa jina lake. Alipokuja kiroho, yaani roho yake ilipokuja kukaa ndani ya mwanadamu, anaitwa Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu huyo mmoja. Wewe unamgawanya mara tatu na umebatizwa kwa ubatizo wa nafsi tatu. Nataka nikwambie kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu peke yake. Hakuna ubatizo mwingine wa Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Unadanganywa. Maandiko yamesema kwamba watu hawa wameshikilia yaliyo mafundisho ya wanadamu, na wewe unajidanganya kwamba mimi ni Mromani. Umebatizwa kwa Utatu Mtakatifu, umedanganyika. Mbinguni mbingu utaiona kwa sababu ya ukengeufu wako, kwa sababu ya kufuata mafundisho ya wanadamu. Haleluya.
Amen, amen.
Maandiko yanasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, lolote mtakaloomba mtatendewa. Lakini wanasema Bikira Maria utuombee sisi wakosefu. Bikira Maria kazi yake ilikuwa ni kumzaa Yesu Kristo. Tunashukuru kwa tumbo lake kwa kumzaa Yesu, lakini ana mamlaka ya kukuombea wewe usamehewe, hana mamlaka ya kuachilia msamaha wa dhambi. Lakini yupo Yesu Kristo ambaye alimzaa pasipo uwezo wa kukutana kimwili na mume wake, alimzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio, sema, sema. Sema. Sema.
Kwa kuwa alikuwa Mungu, aliuchukua mwili akaweka ndani ya Bikira Mariamu. Lakini wanasema Bikira Maria. Kwanza hata kwenye maandiko hakuna neno Maria, hakuna neno Maria, kuna Mariam. Huyo ndiye mama yake na Yesu. Lakini kila siku naimba Bikira Maria, lakini kila siku naimba Bikira Maria. Umepotoka wewe, umepotoka.
Huruma. Amen.
Hata kama utasema huyu sasa ameanza kugusa dini yangu, mimi siogopi, mimi siogopi. Hata mawe ambayo utataka kunipiga nayo siyaogopi, siyaogopi. Utanirahisishia mimi kufika kwa Baba, maana nina hamu kufika mbinguni, nina hamu kufika mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Lakini nitakushauri bora uache umwamini Yesu Kristo ili upate ondoleo la dhambi.
Amen.
Bora uache ili uamini injili ya kweli, utoke kwenye elimu za uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wengine wanasema kwamba mimi na mtume wangu yupe mtume Mwamposa, ninaweza kuagiza mafuta au anaweza akaja hapa nikanunua mafuta. Nataka nikwambie Mbinguni hatuendi kwa kumwamini mtume fulani kwamba ndo ana upako.
Eh.
Upako wa kweli Yesu Kristo wa Nazareti kwa njia ya imani.
Eh. Ndio. Ndio.
Wala wewe upako hauwezi kushika kwa mtenda dhambi. Ndio maana unakunywa mafuta, maisha magumu yako pale pale. Ndio maana unapaka mafuta ya Mwamposa, ya manabii wa uongo. Ndio maana shida ziko pale pale kwa sababu ya dhambi zako. Mafuta hayawezi kuondoa dhambi, mafuta hayawezi kuondoa mateso, kwa maana mateso yako chanzo chake ni dhambi ulizo nazo. Kwa nini usiamue kuokoka ukamwamini Yesu Kristo wa Nazareti, ukamwamini Yesu Kristo kama anaweza kukusaidia na kukupeleka mbinguni?
Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Watu wa Mwanza, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama usipoitika, ninaamini kwamba umesikiliza habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Ipo siku utakuwa uko jehanamu, utakumbuka siku kama hii, maana wapo ambao walikataa.
Amen, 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 amen.
Ipo habari ya Lazaro, ipo habari ya Lazaro na yule tajiri.
Eh. Eh. Eh.
Lazaro alikula makombo, lakini baada ya siku, baada ya kufa, akamuona Lazaro yule tajiri ameketi kifuani pa Ibrahim, akasema, naomba at least basi, naomba hata tone la maji tu ninywe, naomba tone tu la maji.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Hata wewe itakuwa hivyo, utasema kuna nabii Amosi alikuja Mwanza,
Eh.
Amen, amen, amen.
lakini kwa shingo zangu ngumu ndiyo maana ninaungua hapa.
Amen.
Nifanye nini nimuone huyo nabii?
Eh.
Nifanye nini nimuone huyo mtumishi aliyeleta habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai?
Amen.
Unasubiri nini mtu wa Mwanza?
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana, naona upendeleo kwa Mungu kwako. Bwana, naona upendeleo kwa Mungu kwako.
Eh.
Kati ya mikoa ambayo ameiteua na Mwanza ameiteua, na wewe ndo umesikiliza habari za jina la Yesu Kristo na nguvu zake, lakini bado nakuona una shingo ngumu.
Eh.
Nataka nikwambie usiwe na shingo ngumu, usiogope wanadamu.
Eh. Eh. Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Basi nakupa dakika 5 uandae karatasi, uandae kalamu. Kama utaogopa kuja mahali hapa, utaandika namba, utapiga simu, nami nitaweza kukupa mwongozo wa kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Eh.
Lakini nataka nikwambie, maandiko yanasema kwamba hama tena uhame mchana mbele ya watu wajue kama umeokoka, hata kama atakucheka ulikuwa mnywa pombe ukaamua kuacha. Huo ndio wokovu wa kweli.
Eh.
Wenzako tulihama mchana, hatuogopa wanadamu, hatuogopa watu tunaofanya nao kazi.
Eh. Amen. Eh.
Hata usiogope huyo unayefanya naye kazi, usiogope huyo jirani uliye naye, kwa maana huyo hatasimama kwenye hukumu siku ile ya mwisho.
Eh. Eh. Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Amen.
Amen, amen, amen.
Basi ndugu yangu ambaye umeamini kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka siku ya tatu kwa ajili ya dhambi zako, ninakukaribisha mahali hapa ili nipate kukuombea msamaha na toba mbele za Bwana, ili akusamehe, ili akusafishe, akomeshe uzinzi ambao umekusumbua kwa miaka, akomeshe dhambi ya uongo ambayo imekusumbua kwa miaka, akomeshe dhambi ya ufilaji ambayo imekusumbua.
Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Inaonekana dhambi inasumbua watu wa Mwanza, ufilaji, ufilaji, upigaji punyeto inakusumbua.
Imeandikwa.
Na kukaribisha jioni ya leo na wakati huu nikuombee kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani yuko tayari kumwamini Yesu Kristo? Mahali popote ulipo, nyosha mkono nami nitakuja mahali hapo ili nipate kuombea rehema na toba kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ambaye yuko tayari kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Ambaye amechoka dhambi ya uzinzi, ambaye amechoka dhambi ya ukahaba, ambaye amechoka dhambi ya uongo, ambaye amechoka dhambi ya usengenyaji, ninakukaribisha ili nikuombee rehema kwa Bwana, ili siku ile inapokuja, ile siku ya mwisho, usipate kuangamia. Wengine wanasema kwamba wewe unasema siku ya mwisho, mbona mbali sana? Nataka nikwambie, una uhakika na sekunde ijayo, bora ukajisalimisha sasa, ili utakapojikuta uko kwenye hukumu uone kama ulifanya jambo la maana, kuamua ndani ya sekunde moja kumrudia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Usimwogope jirani yako, usimwogope jirani yako wala ndugu yako, hata kusaidia huyo, hata kusaidia huyo.
Amen.
Maana maandiko yamesema roho itendayo dhambi ndiyo itakayohukumiwa, lakini wewe unamwogopa jirani yako. Na ukaribisha ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watu wa Mwanza, Yesu anawaita. Watu wa Mwanza, Yesu anawaita. Yesu anawaita. Yesu anawaita. Watu wa Mwanza, mkaribieni Yesu anarudi.
Amen.
Yesu anarudi.
Amen.
Yesu anarudi.
Amen.
Maandiko anasema kwamba wawili watakutwa wako shambani wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Je, utakutwa huko labda kwenye kibanda chako hicho, jirani yako akatwaliwa, au wote mkabaki mkaona tu labda kuna mhubiri anahubiri hapa, hayupo, maana hatujui siku wala saa.
Amen.
Kwa nini usiamue kubadilika umwamini Yesu Kristo wa Nazareti kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Amen.
Kama uko tayari, na ukaribisha mahali hapa. Kama uko tayari, kama uko tayari, na ukaribisha, na ukaribisha, na ukaribisha. Usiogope, usiogope, usiseme dhambi zangu ni nyingi. Nataka nikwambie Yesu Kristo hesabu wingi wa dhambi ili mradi umemwamini. Haleluya.
Amen. Amen.
Uko tayari ndugu yangu?
Tayari. Naomba niwape mic ya familia hii.
Piga tu kwanza magoti afu utaita familia baadaye. Na uniambie jina lako ni nani?
Amen.
Jina
Jina mimi naitwa Yere Kafuka Ronga mtano wa 92.
Yele Kafuka.
Yere Kafuku, sio Kafuka.
Okay, sawa.
Na nimezaliwa Misungwi 88.
Umeamua kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Naita ni sawa.
Umemwamini kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Itakuwa ni kanda gani ambao mimi nawaomba ndugu zanguni waleteni hapa familia yangu ije waione. Yere Kafuku leo ametubu Mkomboni kwa sababu
Okay, sawa.
kwangu ni kwa
Basi familia yako itakuja. Kwa kuwa wokovu umeanza na wewe, hata wengine unaweza ukawafuata.
milele. Haya, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Umesema unaitwa
Yere Kafuku Deva
Yele Kafuku Budela Karunanga.
Karunanga anaitwa.
Haleluya.
Nimezaliwa Misungwi
Maandiko yanasema kwamba ni furaha mbinguni kwa mtu mmoja anapotubu.
88.
Wengine mesikia habari za wokovu, lakini meona kawaida. Lakini upo mtu mmoja siku ya leo ambaye ameamini kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka siku ya tatu kwa ajili yake. Haleluya.
Haya, asante. Hivi kipindi nanunua safari wewe ulikuwepo?
Basi piga magoti nikuombee kwa Bwana.
Haya, tayari. Ila kamanda, mimi nakwambia kipindi nanunua safari wewe alikuwepo na mafuriko sasa alikuwepo.
Basi sawa, piga magoti tu nikuombee.
Kuniombea ni sawa, lakini bado safari ninunua alikuwepo.
Usiogope, Yesu atakusaidia.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namleta ndugu huyu ambaye ameamini kuwa ulikufa na ukafufuka kwa ajili yake.
Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, namleta Bwana mtu wako huyu Bwana
Yere Kafuku.
Katika jina la Yesu Kristo, Yele Kafuku, kwa damu ya Yesu Kristo, kuanzia leo na kufarakanisha na kila hila za ibilisi, Kwa
Yere Kafuku mbele zako. Ee Bwana, ninakuomba Yesu Kristo wa Nazareti, kila vifungo vyote vya ulevi,
Kila roho zote zilizowekwa ndani yako za ulevi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila vifungo vilivyokufunga kwa damu ya Yesu Kristo natamka uponyaji.
Rabo selepai hela pasika rabo selemotepai rabasika, kila vifungo vyote, vifungo vya ulevi na vivunja
Terapasekarabo telamasilepa rimosetepa telamosikarabo, pepo wote wachafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe pepo mchafu, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo.
reka rabo tesa raba sile motepa reko o raba silepa
Telapasekarabo, toka pepo la ulevi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
o karabo lepa sile motepa, kila pepo lote, pepo la ulevi nalivunja pepa sile motepa, nalivunja ndani yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ewe pepo mchafu, achia. Telapasekarabo, pepo la ulevi, achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia, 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 achia.
Navunja pepo la ulevi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Telapasekarabo, teramosekarabo, terikosekarabo, telapasekarabo.
Kila roho zote zilizowekwa ndani yake, rabo selepai reko silemo, navunja, navunja kila magano yote, te salapai te siko rabo silemo, toka, mwachie, mwachie vifungo vyote mlivyomfunga, mlivyofunga vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Achia kifua chake ulichoshikilia. Ewe pepo la ulevi, achia, achia, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, achia mwili wake, achia mwili wake, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila vifungo vyote kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuanzia leo na kukomboa na mauti, na kukomboa na uharibifu wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaachilia moto ndani yake, ninavunja, ninavunja oh raba sile moto pa, ninaachilia moto kila vifungo kila vifungo vyote, kila vifungo vyote, kila vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Toka, toka ndani yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, toka, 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 pepo la ulevi,
Ninavunja vifungo vya ulevi.
pepo la ulevi, haya, achia, achia maisha yake, na komboa nafsi yake na ulevi, na komboa nafsi yake na maagano yote ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
Oh rebo tepa sile pa, oh pepo tepa sile moto pa, oh kaya rabo oh kala ribo sile pa.
De la paseka, de la paseka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwachie, mwachie kila magano yote ya kifamilia yaliyomfunga pepo mchafu kuanzia sasa, mwachilie, achia maisha yake, achia maisha yake, achia rabo reka okala riba okaya rabo zelapa, achia, mwachie pepo mchafu uliyemshikilia maisha yake, okala pasika, kila vifungo vyote mlivyomrushia ndani yake kuanzia sasa na vivunja, na vivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakomboa leo na ufalme wa giza, ninakomboa leo na ulevi, ninakomboa kwa jina la Yesu. Toka kila ulichorishwa, kila ulichorishwa na majini na mapepo, tapika sasa kwa jina la Yesu. De la paseka, de la paseka, abo de moseka abo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Aya, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, achia, achia kila ulichonyeshwa, kila ulichonyeshwa, uache pombe, usiache pombe kwa jina la Yesu.
Ninamkomboa katika vifungo vyote mlivyomfunga wachawi wote, okarabo tela pasika, iwe ni wachawi otela pa, iwe ni waganga, iwe ni waina yote wa kuzimu, kuanzia sasa kila vifungo vyote mlivyofunga navyo ninavifungua, ninakata kamba zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tapika, tapika vifungo vyote, tapika uchawi wote, tela maseka, kila vifungo vyote vilivyokufunga, achia, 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 achia maisha yake, achia.
Kila vifungo vyote rabo sile pa, ninavivunja, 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 ninavivunja.
Ewe pepo, pepo la ulevi, toka, piga kila uondoke, piga kila uondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rabo tela pasika, toka ndani yake, toka, toka, toka. Raba sile rabo
Umemtesa kwa miaka, umemtesa kwa miaka, achia maisha yake, achia maisha yake, ninakukomboa kwa damu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ugumu mlioweka ndani yake, ugumu wa maisha, mkaweka roho chafu ndani yake, ninatowesha roho hiyo kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila uharibifu wote, kila vifungo vyote, kila vifungo vyote, vifungo vya pombe ninavifungua leo kwa jina la Yesu Kristo. Tela pase karabo, teli korabo seka, tela pase karabo.
Kila vifungo vyote ninavifungua kwa uweza wa Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka Bwana aliyonipa, ninafungua kila vifungo vyote, kila vifungo vyote, vifungo vya ukoo ninavifungua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Aya, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 toka,
Mwachilie hoka ya rabo hopalasika
toka, tela pase karabo.
horemo
Aya, aga uondoke, aga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya,
horibasilepa.
katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Aya, kaa hapo ndugu yangu. Katika jina la Yesu Kristo natamka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yake leo.
Bwana, kuanzia sasa adui vifungo vyote vya ulevi ninavitowesha ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninamkomboa na kaburi, namkomboa na mauti iliyotajwa juu yake, mauti ya pombe, vifungo vya pombe, vifungo vya waganga, vifungo vyote ninamfungua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Wote mliofunga navyo vifungo vyote vya pombe ninavivunja reka sile mote pai, ninaweka hola pasika rebo, natenganisha na pombe kuanzia sasa, kuanzia sasa nakatarisha na pombe hotala riba rabo sile mote pai, kuanzia sasa, kuanzia sasa hola Bwana kae ndani
Ninamtenganisha leo na kuzimu, namtenganisha leo na dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, pombe sio maisha yako, dhambi sio maisha yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo natamka ondoleo la dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya,
Amen.
Asanteni sana
haleluya.
Amen.
jamani.
Utukufu na yeye Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Mpe maiki aseme na watu wa Mwanza.
Amina. Jamani, jamani, mimi naitwa Kapuku Kalula kabisa chama cha 92 kwa sababu nimeokoka, lakini bado wajatibu mjatibu ugonjwa wangu kwa sababu nilitoka nao ilikuwa ni machimboni wa Kitorio.
Haleluya. Una ugonjwa gani?
Na ugonjwa gani? Ukitoa hili najua kwamba wewe ni mchungaji.
Okay, sawa. Piga magoti hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Angalia damu yangu. Damu yangu ndio hii hapa.
Raba sikarabo lepa rababa.
Hata niuotaka kunimiliki mkononi, damu
Hata maaskari wapita hapa.
Haleluya, haleluya.
na waombeni sana ndugu zangu.
Hakuna lisilowezekana kwa Yesu Kristo wa Nazareti, maana anaweza.
Damu yangu hii hapa.
Raba sikarabo sekepa.
Toweni hii hapa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe uvimbe, futika, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru kila uharibifu na uvimbe huu ambao umemsumbua kwa miaka,
Katika jina la Yesu Kristo
Sio vipi, ni noti niliiba.
kwa jina la Yesu Kristo, tela pasekarabo tela mosekarabo teliko rababa sekarabo tela masekarababa teliko sekarabo tela pasekarabo telimo sekarabo, kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabo selepa. Uvimbe wote mliomwekea ndani yake baba huyu, ninaondoa uvimbe huu. Tepasika rekonda rabo shilebo sepa.
Ewe uvimbe, ewe uvimbe, ewe uvimbe, mitego yote, mitego yote, maagano yote kupitia uvimbe huu natoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Nautoesha uvimbe huu, ninauondoa ndani yake uvimbe huu kota raba shilebo oka la ribo o la riba
Wengi. Oluiba, oluiba.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yere kafuku.
Ewe uvimbe uliyeko ndani ya mwili huu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Tela masekarababa sekarabo teliko sekarabo, toka katika jina la Yesu, toka
weka imani kwa Bwana.
Hela ninayo lakini milele amina.
ewe uvimbe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
Sio vipi ni degree
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila mapando yote ya giza kwenye uvimbe huu, kwenye maisha yake, ninamfitinisha na mamlaka ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, namfitinisha na uchawi wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
hujui. Sio vipi, hiyo ni degree.
Bwana mtembelee Bwana mama katika jina lako Yesu Kristo.
Haya, asante. Nasemaje sasa?
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Milele amina. Nimeshika maiki, subiri baba aje.
Baba yuko wapi?
Na mnataka muone.
Baba yuko wapi?
Mimi ndio maana nimesema yere kafuku.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu utakuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu mwingine anaamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, karibu.
Mimi nipo bado, mimi hamjafanya maajabu. Asante. Karibuni basi, wenye shida ndogo ndogo nitawalipia.
Yesu ametenda, usiogope, usitende dhambi tena.
Halafu na uni utupe.
Huo utauacha tu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nitaweza
Wewe mwenyewe utatupa mwenyewe.
ushikilie wewe mwenye maji. Utangaze kwamba ameacha yele kafuku. Asante.
Hicho ni kitu najisi, hauwezi kukitakasa. Hicho tunatupa au tunachoma moto. Haleluya.
Amen.
Hatutakasi pombe, hatutakasi ugoro, bali tunachoma moto, kwa maana ni kitu najisi, hatuwezi kutakasika.
Paulo,
Hata uombe maombi ya siku mia ngapi, hakuna utakaso kwenye vitu najisi.
mbona hamnioni?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asanteni sana.
Basi kama kuna yoyote tunamkaribisha, usiogope, usiogope, mkaribie Yesu Kristo wa Nazareti.
Hii tupe. Ero, sasa umeshindwa kuitoa hii hapa ya mgodini wa Kitorio, mnafanyaje na mnahubiri nini sasa?
Usiogope, usiogope, watashangaa maisha yako.
Hapo na wadanganya, hapo na historia
Waambie waandike historia tu, usiogope. Wewe utaona mabadiliko kwenye maisha yako, usiogope.
Ndio.
Yesu amekwisha kutenda, Yesu amekwisha kutenda, usiogope.
hii hapa, hii hapa, hii hapa. Mimi nitaela kafuku mke wangu mama Fureni hata
Haleluya,
Amen.
akija
haleluya.
Amen.
sasa, hii hapa mbona umeshindwa kuitoa?
Namkaribisha mtu mwingine ambaye anahitaji kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Bora niongee na huyu kuitoa hii
Watu wa Mwanza, msiogope, usiogope, kwa maana siku ya hukumu utasimama peke yako.
itakuwa kwa muda gani? Toweni sasa na uko na kuta
Hapana mwanadamu mwingine atakayesimama kujibu mashtaka yako, ni wewe peke yako ndio utakayesimama.
Ndio.
Haleluya,
Amen.
twendeni mahakamani kabisa.
haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Amen.
Karibu, karibu mtu mwingine, karibu mtu mwingine,
Mtu mwingine nipo mimi tu peke yangu
na wengine watatubu.
na ushuhuda natoa ni peke yangu.
Usiogope, Bwana amekwisha kukutendea.
Tafari uliwahi kuniletea tafari mimi?
Waambie kwamba anzeni kufuatilia maisha yangu kuanzia sasa.
Ero nikufuatilie wewe kwa spika moja ya
Waambie, waambie, waambie. Haleluya. Sipika iokoi, lakini damu ya Yesu ndio inayookoa.
toto
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
jamani, ambieni
Basi mtu wa Mwanza, kama unahitaji mawasiliano kwa ajili ya kutaka wokovu kutoka kwa Bwana, sisi sio watu wa kuombea upate fedha.
kanisa liko wapi?
Sisi ni watu tunaokuombea upate ondoleo la dhambi.
Bana ni jamani,
Kama uko tayari, unaweza ukaandika mawasiliano ya namba yangu Utapiga simu, utapata huduma kutoka kwa Bwana Yesu Kristo kupitia mtumishi wake.
Alafu mchungaji wako ni nani? Ni nani?
Mimi hapa Nabii Amos na watumishi wengine, yupo Mtume Samueli, yupo mzee hapa, mzee Amos, tupo watumishi wengi tunatoka katika huduma ya Ukweli Ministry.
Tutaonana tena, yani tutaona. Para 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 daria.
Haleluya.
Amen.
Basi unaweza ukaandika namba yangu.
Asanteni sana jamani.
Namba yangu ni 0621
54 61
10 17 55 89.
uno basi
Namba nyingine ni 07466 11 332.
pole mchungaji.
Nitarudia mara ya mwisho kisha nitaombea baraka mji huu.
Usirudie, we funga tu hapo, jua kwamba yeye na mji
0621 17 55 89. Hiyo ni namba ya Halotel. Namba ya Voda 074 66 11 332.
wameshindwa kunitoa hii kwamba mtumishi walisema
Unaweza kututafuta kwa namba hizo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen, amen, amen.
Basi naenda kuomba kwa ajili ya watu wa Mwanza.
tayari.
Haleluya.
Amen.
Watu wenye maganda wote jina
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina lako Yesu Kristo wa
protokolo
nakabidhi mtaa huu, nakabidhi eneo hili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nazareti, tunaleta mji huu Bwana mbele zako mikononi mwako. Mji huu Bwana kijini hiki Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho zote zinazoshikiliwa katika mji huu Bwana, naharibu na kuteketeza kila roho zote chafu zilizotupwa mahali hapa katika Bwana kijiji hiki Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu kila roho zote za uchawi, kila magano yote katika jina la Yesu Kristo, wachawi wote wa mtaa huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninavunja kila magano, kila magano yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila mamlaka zote za kuzimu zilizoshikilia anga la mahali hapa, watu wasiamini, ninafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila pepo chafu, kila maagano ya kiganga yaliyofanyika na wazee wa zamani kwenye eneo hili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninavunja kila maagano ya kichawi yaliyofanyika mtaa huu, watu wasimwamini Yesu Kristo, ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka uzima wa jina la Yesu Kristo juu ya anga la mahali hapa. Kila wakuu wa anga walioshikilia anga la mji huu nafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Okaya rabo kila shughuli zote za giza zinazoendelea mahali hapa ninazifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila vifungo vilivyowafunga, vifungo vya mizimu, vifungo vya ulevi, vifungo vya ulevi, ninafungua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Okaya rabo okaya rabo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nafungua kila vifungo zote oraiba vinavyotupwa kushikilia maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafungua kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo wote vinavyoshikilia watu, vifungo vya uzinzi, vifungo vya ulevi, vifungo vyote otelapa, vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninavivunja, ninavivunja kwa watu hawa katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila baseka leparababa, uchawi wote ulioshikilia watu wa Mwanza ninaukanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vya ufilaji ninavikanyaga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka ukombozi wa damu ya Yesu Kristo juu ya mji huu wa Mwanza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, reba seka.
Asante Yesu Kristo kwa matendo yako ya ajabu siku hii ya leo Baba, kwa neema yako na nguvu zako na uwezo wako na neema yako Baba ambayo umeiachilia katika siku hii ya leo.
Asante Bwana, nakushukuru Yesu Kristo kwa neema yako ulikuwa umetutupa na kibali hiki Bwana cha kusimama mbele zako. Naomba Bwana neno lako lililoenda kutoka mbele zako, kila mmoja akapate kugusa katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea sifa, pokea utukufu e Bwana, maana unastahili sifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mbarikiwe sana na Bwana kwa kusikia. Naamini umevuka kwa wewe ambaye umetega sikio. Naamini umemwamini Bwana kuwa Mwokozi katika maisha yako, na uendelee na maisha ya kumtafuta Mungu ukikumbuka kuamini. Wewe ambaye hujaamini, kumbuka neno la siku ya leo litakubadilisha.
Amen.
Unaweza ukachukua hatua mwenyewe, hata kama sisi hatupo. Ukiwa chumbani kwako ukapiga magoti ukasema, Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa mzinzi kwa miaka, nimekuwa mchawi kwa miaka, ninaamini kurudia wewe, naomba unisamehe, nitakase kwa damu yako. Ukishamaliza hapo, mwambie Baba, ninaomba unipe mchungaji wa kuniongoza. Bwana atasema na wewe, atakuelekeza, maana Mungu wetu si kipofu wala si kiziwi asisikie. Atasema na wewe kwa namna yoyote, atakupa maelekezo, atakupa njia ya wokovu. Haleluya!
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Haleluya.
Amen. Ah, pin.